Gidi, najua mimi ni mpenzi wa wanyama na KWS huwa inatoa idhini ama inatoa ilani kwamba ukiwa katika mbuga za wanyama, wanyama ni dangerous. Sasa juzi kuna mrasta moja pale Masai Mara. Can you believe it? Nimeangalia hiyo video mpaka nikashtuka. Yeye aliona simba wametulia. Mrasta akatoka kwa gari lake akaenda mahali simba walipo. Akatembea na simba kumuona wakakimbia. So nikashangaa wewe na fahamu zako na akili zako timamu unaweza shuka vipi katika mbuga ya wanyama uende kwa wanyama kama simba? Amesurvive na hakuna kitu ilimfanyikia, simba walikimbia. But nataka kutoa tahadhari. Tafadhali, ukiwa katika mbuga za wanyama, the animals are dangerous creatures. Hawa ni wanyama ambao ni wa mwitu, hawajui wewe ni binadamu ama vipi. Alikuwa na bahati sana, ameweza kuondoka, na najua tayari KWS itakuwa ikimwandama. Na unajua kawaida ukifanya kitu kama kile unatozwa faini na unabaniwa kuto kuingia katika mbuga ya wanyama yoyote. Hapa hata Nairobi nimeona wengi wanashuka katika gari wanaanza kuangalia. Juzi niliangalia jamaa wameshuka wanaanza kupiga rhino picha pale. Kwa hivyo tunatoa tu tahadhari, tafadhali tafadhali, ukiwa katika mbuga ya wanyama kama uko na rangers usishuke kwa gari lako.
Okay, huyo mrasta alikuwa ametumia ile kitu ama?
Na I think alikuwa 27,000 feet above sea level.
Okay.
Yes.